Kutoka Dar es Salaam tuelekee kanda ya Ziwa ambako halmashauri ya manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza imeendesha zoezi la kubomoa nyumba 15 katika mtaa wa Mahango Che, kata ya Nyakato, baada ya wamiliki wa nyumba hizo kushindwa kutii agizo la kutakiwa kuondoka katika eneo hilo ili kupisha upanuzi wa kiwanda cha kutengeneza nondo cha Nyakato Steel.
Afisa mipango miji wa manispaa ya Ilemela Kennedy Shigulu amedai kuwa nyumba zilizobomolewa ni zile ambazo wamiliki wake wamegoma kuchukua malipo ya fidia ili kuondoka katika eneo hilo. Mwandishi wetu Amicus Butunga kutoka Mwanza na taarifa kamili.
Zoezi la bomoa bomoa likiwa limetinga kwenye mtaa wa Mahango C, manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, ambapo uongozi wa manispaa hiyo umebomoa nyumba 15 za wakazi wa mtaa huo wanaodaiwa kukaidi kuondoka kwenye eneo hilo ili kupisha upanuzi wa kiwanda cha kutengeneza nondo cha Nyakato Steel. Afisa mipango miji wa manispaa ya Ilemela Kennedy Shiguru amedai kuwa nyumba zilizobomolewa ni zile ambazo wamiliki wake wamegoma kuchukua malipo ya fidia.
Kwa hiyo wengine wamechukua malipo yao, wachache ndio hawajachukua malipo yao ambao nayo yapo tayari kwa ajili ya kuchukuliwa. Tuseme kwamba tumefanya zoezi hili kwa sababu ya nia moja. Dhana nzima ya serikali ya awamu ya tano ni kuona kwamba viwanda vinajengwa katika maeneo yetu, wananchi wanapata fursa za ajira. Sasa wananchi hawa hawataki kuondoka katika ile eneo bila sababu za msingi, pamoja na kwamba swala lao limeshughulikiwa katika mamlaka mbalimbali, ukianzia katika ngazi ya mkoa hadi katika ngazi ya Wizara ya Ardhi.
Lakini baadhi ya wahanga wa bomoa bomoa hiyo wanapaza sauti zao.
Yeye alipokuja kwa ajili ya uthamini walileta fomu namba 1 na pia tukaweza kudai fomu namba 2 haikuweza kuwepo, lakini shida zaidi ikaja ni kwa ajili ya wataalamu wetu wa uthamini. Waliweza kututhamini, lakini haki zetu stahiki hawakuweza kutupatia.
Hawa watu wapate haki stahiki. Hayo malipo walioyakataa, hata jana wameenda kuhakiki malipo yao, je, ni yamebadilika au hayajabadilika? Walikofika kule wakakuta ni yale yale. Na bado kuna baadhi ya watu wanakiri mlipunjwa, watumishi wenyewe wanakiri mlipunjwa.
Sisi ni miongoni ya watu 10 ambao hawajapokea hata shilingi 100 ya mwekezaji. Na tunashangaa juzi walileta barua ya notice. Hiyo barua ilishinda jana. Leo tunashangaa wamekuja kubomoa wakati hatujaonja hata hela ya mwekezaji.
Diwani wa kata ya Nyakato Alfred Wambura, ambaye pia ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya mipango miji ya manispaa ya Ilemela, anaunga mkono kilio cha wahanga hao.
Walifanya tathmini mwaka 2012, lakini wakawa wanalipwa malipo ya tathmini ya 2010. Sijui nafikiri hapo mnanielewa. Halafu tathmini kibaya zaidi kilichoumiza watu hapa, walikuwa wanaangalia sura kwamba huyu ni mwelewa, ngoja yeye tathmini yake tumpandishe kidogo.
Bomoa bomoa hiyo imesimamiwa na jeshi la polisi wilayani Ilemela, ambapo mmoja wa wahanga Manungwa Kishemwa ambaye ni mlemavu ameiomba serikali kuingilia kati ili waweze kupata stahiki zao.
Wanisaidie. Wanisaidie. Na leo hari no lewa na masikini. Serikali nisaidie. Nije nipante kama mane kutenga kanumpa shinika tena kwete kine herore kana vita na toraje na tena ngona habia ba utabe na teke ketu na wiki kuno na marawani teke.
Amicus Butunga, TBC, Ilemela, Mwanza.